Kabla ya mchezo Young Africans na Tabora United, kama unakumbuka vizuri mfuatiliaji wa Ayoma Media, tulizungumza na Nazareth Upete kuhusiana na timu zote mbili, lakini pia akiipa nafasi kubwa Young Africans kushinda. Mambo yakawa ndivyo sivyo, wakawakosa baadhi ya wachezaji wao kwenye mchezo ule na wakapoteza goli 3-1. Karibu tuzungumze naye kwa mara nyingine tena, tuambie kipi hasa kinaisibu Young Africans kwa sasa. Amecheza mechi mbili za mwisho ya 9 na ya 10 akipoteza goli 1-0 mbele ya Azam FC, lakini goli 3-1 mbele ya Tabora United. Watu wengi wakishangaa na kushtuka kwamba imekuwaje kwa Young Africans. Je, sababu ni nini hasa? Kwa kosa baadhi ya nyota au kuna kingine ambacho yeye kwa jicho lake la kiuchambuzi amekiona? Karibu, niko na Alhaji Zuberi Mputa, mimi ni Zaina Mohamed. Vipi ndugu yangu?
Alhamdulillah, shwari.
Shwari, uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Bado tulizungumza akasema Young Africans ana nafasi ya kushinda kutokana na takwimu na rekodi dhidi yake na Tabora, lakini mambo yakawa tofauti. Tathmini kwa ufupi wa kile ulichokiona kwa Young Africans, lakini pia mwenendo wao wa mechi mbili zilizopita.
Hii hata haihitaji akili kubwa. Yaani hata sasa hivi kwa mfano leo Yanga naenda kurudiana na Tabora hapo. Tukauliza watu 100 kwamba nani ana nafasi kubwa ya kushinda mchezo huu, bado tutawapa nafasi kubwa Young Africans kwa sababu licha ya kwamba tunaheshimu mpira lakini huwa haitokei mara kwa mara. Ndio maana unaweza ukaona kufungwa kwa Young Africans imekuwa ni big story. Kwa nini kama angeshinda Yanga ingeendelea kuwa hivi? Ungeona hizi stories zinazozungumzwa? Bila shaka ni hapana. Lakini Tabora kumfunga Yanga na sio tu kumfunga tatu, ndio maana unaweza ukaona mpaka hekaheka za kocha mpya kuanza kuzungumzwa na vitu vingine vya namna hiyo. Si kitu cha kawaida na si kitu zoeleka, lakini at the end of the day unawapongeza Tabora kwa sababu walikuja na mpango kazi mzuri wa mechi, wakaweza kuimanage match, wakamanage matukio ya mechi na wakahakikisha kwamba wanafanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika ili uweze kushinda, kwa sababu kuna wakati ambao timu bora pia huwa inapoteza. Ukija kwenye level ya ubora, Young Africans bado ni bora kuliko Tabora, lakini kwenye level ya kiwanjani, namna gani unavyokwenda kutekeleza mpango kazi wako ndicho hicho kitu ambacho kinaweza kaitofautisha mechi. Yaani Simba kutoa 2-2 na Coastal Union, huwezi ukasema Simba na Coastal zipo sawa, haiwezi kutokea. Sijui Yanga kufungwa na Tabora ukasema Tabora ni bora kuliko Young Africans, haiwezi kutokea hivyo. Football is not a game of a single match. Football is a game of series, kutoka mechi moja mpaka mechi nyingine. It's a matter of consistency, mwendelezo wa kutoka mechi moja hadi kwenda mechi nyingine. Kwa hiyo ndio maana bila hata kupepesa macho, I can say kwamba walikuwa na performance bora zaidi kwa upande wa vijana wa Tabora kwenye mchezo huo, na walifanikiwa kile ambacho walikuwa wanahitaji kwa 100%.
Watu wengi wakiamini kilichogharimu Young Africans ni kukosa pia baadhi ya nyota, Jobu Baka, Shadrack Boka, lakini Yao Kouassi Attohoula. Unaungana nao pengine kwa asilimia ngapi ama?
Hapana, mimi sikubaliana nao. Young Africans ni timu kubwa sana. Young Africans kwa level waliokuwepo bado wanaweza kachezesha kikosi cha pili dhidi ya Tabora na wakaweza kupata matokeo comfortable kabisa, kwa sababu si kwa kuwabeza wachezaji wa Tabora, lakini Yacouba Songne ndo ambaye alionekana kwamba hatoshi Young Africans, sio? Heritier Ebenezer Makambo ndo alionekana kwamba hatoshi kucheza Young Africans, sio? Aliye mchezaji kama Offen Chikola alikuwa Geita Gold ambaye ameshuka daraja, sijui unanielewa. Mwasalanga amekuwa Ruvu Shooting iliyoshuka daraja, baadaye akaenda Dodoma ambayo nayo ilikuwa inapambana kusalia. Maana yake kwa tafsiri rahisi, yes, akaenda na Ihefu ambayo nayo ilikuwa kwenye hali mbaya mpaka dakika zake za mwisho mwisho, sivyo?
Na Ihefu pia.
Maana yake kwa tafsiri rahisi, hawa ni wachezaji ambao ubora wao haujameet kwenye zile qualities ambazo Young Africans wanazo, haujafika kwenye level ile. Ndio maana Young Africans wanaweza kawa comfortable kutafuta matokeo ya ushindi dhidi yao. Sasa haiwezi kuwa excuse yetu kwa kosa baadhi ya wachezaji ukasema kwamba Young Africans ndio ilistahili kupoteza mchezo huo. Iliwakosa wachezaji muhimu ndio, lakini je, Bakari Mwamnyeto akienda Tabora anaweza kaa bench? Kibwana Shomari akienda Tabora anaweza kakosa nafasi ya kucheza kama ilivyokuwa kwa Young Africans. Salumu Abubakari Sure Boy akienda Tabora hachezi. Khalidi Aucho akienda Tabora hachezi. Aziz Ki, Pacome Zouzoua na watu wengine wa sampuli hiyo. Ukishapata jibu kwamba ni hapana, manake there is no excuse. Young Africans walizidiwa kwenye mbinu Na Tabora walikuwa bora kwenye eneo hilo. Lakini pia si hivyo tu, hata nidhamu ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya kiwanja ilikuwa bora sana. Unajua, mimi siamini hata kidogo kwamba Yanga Afrika kama kundi, yani timu kama kundi, wachezaji 11 kama wameshuka kiwango. Ila ninachokiamini, mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans hayupo kwenye ubora wake. Kwa mfano, Young Africans msimu uliopita top scorer wao alikuwa ni Aziz Ki. Mpaka siku kama hii alikuwa tayari na magoli 11 kwenye mechi 10. Sio hivyo tu, Maxi Mpia Nzengeli alikuwa na mabao karibu 7. Young Africans walishafunga mabao 28. Leo hiyo tunazungumza wamefunga mabao 14. Maana yake kuna nusu nzima imepungua kutoka kwenye kile ambacho walikuwa nacho msimu uliopita. Mwalimu ni lazima aanze kuset goals upya na kuangalia ni nini ambacho anaweza kufanya. Na ukitaka kusema Yanga ni timu mbovu nitakataa, kwa sababu ni Yanga hii ambayo juzi tu imetoka kumfunga Azamu 4, sio? Imemfunga kwenye ngao ya jamii. Yanga hii imemfunga Kaizer Chiefs bao 4 kwenye mechi za pre-season, sio? Yanga hii ilimfunga Simba na bado Hery Sasii akalaumiwa kwenye mchezo ule wa ngao ya jamii, sio? Ni Young Africans ambao tunawazungumza leo kama wameshuka kiwango, ndio hawa hawa ambao walionyesha performance bora kwenye michezo yao kadhaa iliyopita na walikuwa wakionyesha kwamba wanaweza kufanya zaidi ya kile ambacho tunakiona sasa hivi. Kwa hiyo how comes tuje tuseme kwamba hawapo kwenye ile performance ama wameshuka viwango? Binafsi nitakuwa mtu wa mwisho sana kuamini kwamba wameshuka kiwango, bali ninachokiamini Young Africans baadhi ya wachezaji ndio wameshuka viwango, lakini timu as team bado ipo kwenye level ile, kwa sababu nafasi wanatengeneza, humuone anayefunga, lakini nafasi zinatengenezwa, humuone anayezuia kwa usahihi, lakini team coordination inaonekana, timu inacheza kwenye pattern zake. Huwezi ukaniaminisha kwamba timu iliyoshuka kiwango inamiliki mpira kwa asilimia 80 ama 84, alafu bado tukazungumza tu kwamba timu as timu imeshuka kiwango. Timu as timu ipo kwenye ule ule ubora wake, kwa maana ya ile pattern, kwa sababu kwenye timu tunachopima kwamba hii timu inacheza kwenye ubora, cha kwanza ni kutengeneza nafasi za kufunga. Cha pili ni uwezo wa kumanage matukio ndani ya mchezo, kwamba hapa sisi tunashambuliwa, tupo wangapi kwenye ile eneo, kule mbele wapo wangapi, tukipata mpira nani anayekimbia kwenye transition yetu, nani atakayehusika na mtego. Sasa vyote hivyo Yanga wanavifanya kwa usahihi. Wakati linafungwa goli la tatu, unaweza ukaona idadi ya watu waliokuwa kwenye box la Yanga ni 4 pamoja na goalkeeper watano. Tabora walikuwa 4 wanaoshambulia box. Ni idadi ambayo unaweza kusema ipo kwenye namba ambayo sio mbaya hivyo, hasa kwenye counter, kwa sababu kwenye counter mara nyingi mnatengenezewa situation za 2 dhidi ya mmoja ama 2 dhidi ya mmoja, yani wanaoshambulia mara nyingi wanakuwa wawili, wewe unabaki mmoja. Sasa kwenye level ambayo nyinyi mmebaki na mtu mmoja wa faida, si namba mbaya, lakini ukitazama kwenye wale wanne waliokuwepo, nani ambaye alikuwa active kuhusika na shambulizi? Ni wachezaji wawili tu, goalkeeper na defender mmoja. Aucho ambaye si defender per se, alikuwa amesimama kwenye eneo lake la kiungo akawa na mark akijua yeye ni kiungo, kumbe siku hiyo anachezesha central defender.
Ni kiungo.
Kwa hiyo unaweza kaona ni awareness ya kujua kwamba mimi nipo kwenye ile eneo, wajibu wangu ni upi, na mimi nina usaidizi gani kwenye mchezo ili kuweza kuhakikisha naleta ile impact ambayo inatakikana. Otherwise nafikiri as a team, yani watu 11 patterns zao zipo vile vile. Kilichobadilika ni mchezaji mmoja mmoja kutimiza kwa ufasaha majukumu ambayo anapaswa kuyatimiza ili kuisaidia ile pattern ya watu 11 ifanye kazi kwa usahihi unaotakikana.
Wafanye nini sasa kwa kipindi hiki ambacho kuna international break, lakini watarejea wanakutana na mechi ya kimataifa?
Nafikiri wachezaji wao sio wabaya. Ni swala la mwalimu kuwaaminisha tu kwamba mnaweza mkatoa zaidi ya hiki ambacho mnakifanya sasa hivi. Sidhani kama kuna mtu ana doubt kuhusiana na class ya Stephane Aziz Ki. He is exceptional. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza katuambia leo kwamba Aziz Ki mchezaji mbovu, mchezaji wa kawaida na vitu vingine kama hivyo. Isipokuwa kuna vipindi huwa vinatokezea, lakini this is too much. Yaani unajua anaweza kawa hayupo kwenye ubora wake, lakini kuna baadhi ya vitu akawa anaviamua. Kwa mfano, msimu uliopita anaweza kacheza mechi mbovu sana, lakini katokea faulo moja tu akaiamua mechi. Kuna mechi nyingi tu amecheza vibaya, lakini alikuwa na uwezo wa kuziamua. Game dhidi ya Mamelodi kahusika na move moja tu ambayo ndio imeleta utata mpaka leo, sio?
Lakini ile kama mwamuzi angekuwa makini lingeweza kuwa goli na pengine angekuwa ameivusha Yanga kwenda kwenye nusu finali. Kwa hiyo utaweza kukubaliana na mie kwamba si kila kitu ambacho kinatokezea kinapaswa kutazamwa kwa jicho hilo hivyo. Ni wakati tu wa mwalimu pengine kuaminisha kwamba wewe Aziz Ki hivyo unavyocheza, hucheze kwenye performance bora, lakini una uwezo wa kufanya zaidi ya hiki, una uwezo wa kudeliver zaidi ya hiki ambacho una deliver kwa hivi sasa. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kuaminisha tu, na wakati mwingine hata mchezaji mwenyewe ajifanyie proper assessment. Aziz Ki alikuwa national team ya Burkina Faso mwezi wa kwanza tukatoka kucheza AFCON, tena alikuwa ni regular starter, sio? Baada ya pale ameitwa last time, hakucheza mechi zote mbili, alikuwa bench. Ilikuwa ni message tosha kwamba kuna kitu kimepungua kwenye miguu yake. Sasa hivi hajaitwa kabisa, hajajumuishwa kabisa. Sijui kama haoni ama sijui kama hawezi kutambua kwamba mwalimu anampa message gani, lakini nafikiri anaweza kaanza kujitathmini yeye mwenyewe.
Shukrani sana.
Shukrani.